Dada Rosemary Kivangala, leo tumekuja kukutembelea hapa. Sisi tunatoka TANESCO mkoa wa Iringa. Mimi naitwa Grace Mtungi, meneja wa TANESCO mkoa wa Iringa. Baada ya kupitia viongozi wako wa serikali ya mtaa, wakatueleza changamoto chache zinazokukabili. Tukasema sasa tuje hapa tuweze katika wiki ya huduma kwa wateja tuweze kutatua angalau changamoto moja. Tutatatua mbili, lakini kwa sasa hivi nitaielezea changamoto moja, kwamba kwa bahati mbaya nyumba yako haina umeme, kwa maana umeme wa TANESCO tunafahamu kwamba unatumia sola, lakini wakati mwingine sola inaweza kusumbua. Kwa hiyo tukasema tuje tufanye kitu kwa ajili yako. Tunafahamu kwamba uwezo wa kufanya wiring pia huna, kwa sababu unaishi wewe mwenyewe na mtoto wako nadhani na mjukuu. Sasa sisi kama shirika tukaona sehemu ya pesa ambayo tunaipata kwa wateja wetu wanaonunua umeme tuirudishe kwako kwa kuwekea umeme. Kwa hiyo leo tumekuja kuwekea umeme kidogo hapa, kwa maana tunatumia kifaa kinaitwa umeme tayari. Hichi kifaa kikiwepo kwako huhitaji kufanya wiring. Tunajua kwamba una vyumba vingi, lakini tumeona kwa kuanzia umeme tutakuweka, itawaka hapa, itawaka sebleni, lakini pia nadhani ukipandisha pazia itakuwa inakusaidia pia kupata mwanga. Jinsi uwezo utakavyokuwa unapatikana, basi utaendelea kupeleka umeme kwenye maeneo mengine. Ehe. Sasa naomba mwenyekiti wa mtaa kwa niaba yake uje hapa tuzindue umeme ili apate umeme na tuendelee na hatua nyingine. Na hiki ndio kifaa kitakuwa cha kuingizia umeme. Kuna fundi atatoa maelekezo, atampa mmoja wenu ili atakuwa anamuelekeza mama. Pia leo tutatoa umeme wa nyongeza, kwa maana sasa hivi kuna uniti 10, lakini tutatoa umeme shilingi ngapi? Tulipe uniti 10 pamoja na tumwekee umeme
Umeme wa shilingi 9,150.
Aha, 9,150. Lakini weka na wakulipa kabisa au?
Sawa.
Kwa hiyo tutakununulia umeme kiasi uniti tutalipa au na tutanunua uniti 50. Na huku kuna sehemu za kuchajia simu, za kufanya nini, za kupikia, ndio maana tutatumia hii extension. 1, 2, 3.
Wow.
Wow.
Tunashukuru.
Amina.
Asante sana.
Ehe.
Nashukuru kwa kweli kabisa. Nashukuru kwa kweli serikali imenisaidia. Sikutegemea kama nitafanikiwa. Lakini Mungu ametetea mpaka nimefanikiwa. Nasema asante.
Kwa mara ya kwanza unawasha umeme huu kutoka TANESCO. Mwanzo ulikuwa unatumia umeme wa sola. Ulikuwa unapata changamoto gani hapo mwanzo?
Kweli toka mwanzo nilikuwa natumia sola. Ndio nilikuwa na nani, mara inakatika katika, mara inazima usiku. Hivyo hivyo ndio nilikuwa naendelea. Lakini leo Mungu ametetea, kweli nimepata umeme, nasema asante.
Jambo la kwanza ni kushukuru. Nashukuru sana hasa nishati ya TANESCO. Kwa maana nimemuona sana huyu mama. Huyu mama tumekuwa naye kwa muda mrefu, anapata tabu unavyomuona hapo, manake hana uwezo wa kuweza kutembea kwenda mbali. Lakini alikuwa anajishughulisha kwa shughuli mbalimbali. Hapa anafanya biashara ndogo ndogo ambazo zinamsaidia kwa ajili ya kujikimu kwenye maisha. Anafanya biashara hata ya kuuza pombe za kienyeji. Lakini alikuwa anapata shida sana kwenye mwanga. Manake sola ilikuwa muda wote inaanza kazima, na unajua changamoto ya sola ziko za aina tofauti. Manake mvua ikija kipindi cha mvua, manake kuna kwa kama mwanga na naye jua litawaka, anakosa kabisa mwanga. Kwa hiyo ilikuwa anapata wakati mgumu sana kuweza kufanya biashara yake. Lakini kwa kupitia hii njia naamini sasa amepata fursa mpya. Na ni swala ambalo kwake ni swala la kujivunia, niseme kwa sisi kama kijiji tunafurahi sana kwa maana kwamba mama kama huyu amepata msaada wa design hii. Na niseme kiufupi tunashukuru sana kwa maana mama anafanya kazi yake. Wanasema anaupiga mwingi, lakini sio kama anaupiga mwingi tu hivyo. Anaupiga mwingi mpaka huku chini anatukuta sisi. Kumkuta mama kama huyu ilikuwa sio kazi rahisi sana. Tunawashukuru sana TANESCO kwa jitihada kubwa mnazozifanya. Tunaamini mnamwakilisha mama sahihi. Nisiseme tu mengi kwa maana kushukuru kwa ajili hili hapa. Labda nishukuru tu kwa kijiji changu toka nilipoingia kwenye madaraka na huu namalizia mwaka wa 5. Lakini kwenye kijiji changu kulikuwa kuna vitongoji viko 9. Na kati ya vitongoji 9 kilikuwa kitongoji kimoja tu kilikuwa kwenye umeme. Kwa hiyo tushukuru mama pamoja na ngazi zake zote zimetusaidia. Kwa sasa vimepata vitongoji viko 4 vimepata umeme kwa pamoja, na vitongoji Viwili vilipata umeme kwa awamu tofauti. Kwa hiyo kuna vitongoji sasa hivi ambavyo tumeshapata umeme, vitongoji viko 7. Tunashukuru sana. Lakini kitongoji kimoja ambacho kimebakia hicho tunaomba meneja kwa ridhaa yake, lakini pia tumeshapita maana ameshaweka zile beacon kwa maana kwamba tunajua tena mradi uko njiani. Ni kitongoji cha Mangalali B. Katika Mangalali B tunayozungumzia ni mama huyu pekee na nyumba yuko pale jirani ambao wamepata umeme. Lakini kitongoji B asilimia kubwa hawana umeme. Kuna kaya zaidi ya 200 na kitu. Kwa hiyo tunaomba hilo tu. Tushukuru kwa maana kwamba nishati ya umeme kwenye kijiji cha Mangalali imetembelea kwa asilimia kubwa.